Mtazamaji wa KIDANISTARS, karibu katika Kidani Sports. Hii leo kubwa zaidi ni tetesi za usajili, ambapo mashabiki wa klabu ya Yanga wanaweza kuwa na sababu ya kuanza kutabasamu kufuatia taarifa za uongozi wa timu hiyo kwa kushirikiana na mdhamini wao GSM kuwa katika hatua za mwisho za usajili wa beki wakati wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto. Taarifa kutoka ndani ya Coastal Union zinasema uongozi wao utakutana na ule wa Yanga pamoja na GSM mwishoni mwa wiki hii kukamilisha dili hilo ili mwakani Mwamnyeto ambaye pia ni beki wa timu ya taifa, Taifa Stars, aanze kuitumikia timu hiyo. Awali mchezaji huyo alikuwa pia akiwaniwa na watani zao Simba. Hata hivyo, baada ya kupigana vikumbo tokea dirisha dogo la usajili la Januari, Simba inaonekana kuachana na mbio za kumsajili na kuangalia wachezaji wengine. Taarifa zinasema mazungumzo hayo yalikuwa yamshirikishe meneja wa mchezaji huyo Kasa Musa, ambaye hata hivyo hataweza kuhudhuria kutokana na kukwama nchini Italia kutokana na kutokuwepo usafiri wa ndege wa moja kwa moja kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Kasa ni mtu muhimu katika dili hilo, lakini Italia imezuia safari za ndege kuingia na kutoka kama ilivyo Tanzania. Na nukuu, mpaka sasa naweza kusema kuwa Mwamnyeto amefikia hatua nzuri sana kuichezea Yanga msimu ujao. Mazungumzo yameenda vizuri na baadhi ya timu kubwa ambazo zilikuwa zinamtaka zimeshindwa kuendelea na mazungumzo, kilisema chanzo cha gazeti la Mwananchi. Kiukweli Mwamnyeto mbali ya kuwa na meneja ni mali ya Coastal Union, hata hivyo mchango wa Kasa Musa ambaye ndiye meneja wake unatambulika na pande zote tatu, Yanga, Coastal Union na mchezaji mwenyewe. Chanzo hicho kilisema hakuna meneja au wakala mwingine anayetambulika na klabu na mchezaji mwenyewe zaidi ya Kasa ambaye enzi zake aliwahi kuichezea Coastal Union. Mwamnyeto mwenyewe alikiri kuwa Yanga imefikia hatua za mwisho ili ajiunge nayo. Alisema kuwa kama mchezaji hana pingamizi endapo taratibu zote zitafuatwa na yeye kupata stahiki zake kwa mujibu wa matakwa yake. Na mnukuu anasema, mpira ni kazi yangu, nina malengo ambayo nimejiwekea, naweza kucheza nchi na klabu yoyote ambayo itatimiza mujibu wa utaratibu ambao tumejiwekea, mimi, klabu na meneja wangu, alisema. Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Coastal Union Hassan Muhsin alisema mazungumzo kati yao na Yanga yamefikia pazuri na wana matumaini kuwa Mwamnyeto atajiunga na klabu hiyo kongwe. Na mnukuu anasema, ni kweli kuwa kuna kikao weekend hii Dar es Salaam kuhusiana na swala hilo. Mimi sitakuwepo ila viongozi wengine watakuwepo na kujadiliana masuala mbalimbali, alisema. Taarifa hii imeandikwa na gazeti la Mwananchi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KIDANISTARS.